Tamam. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, inna khalaqna al-insan, hakika nimemuumba mwanadamu. Inna khalaqna al-insan, hakika nimemuumba mwanadamu min nutfatin, kutokana na manii amshaj, yenye mchanganyiko wa manii ya baba na mama. Min nutfatin min ma'in yaqtur wa huwa al-maniyu. Qurtubi akasema inna khalaqna al-insan ay ibna adam min ghairi khilaf, kwamba hakika nimemuumba mwanadamu pasina khilaf. Min nutfatin, kutokana na nini? Na nutfa. Qurtubi akasema min ma'in, kutokana na maji. Wa huwa al-maniyu, ambayo ndio manii. Akasema wa kullu ma qalil fi wi'ain fahuwa nutqa, maji yanapokuwa katika chombo yakiwa machache sana, kwa lugha ya Kiarabu yanaitwa nutfa. Sasa Allah anasema min nutfatin amshajin, amshajin akhlatun, yani kutokana na maji yaliyochanganywa, maji ambayo yamechanganywa ni maji ya baba na mama wanapokutana katika tendo la ndoa. Khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, nimemuumba mwanadamu kutokana na maji ama tone la maji ambayo limetoka kwa baba na limetoka kwa mama yakachanganyika, amshaj. Nabtalihi, nimemuumba mwanadamu ili kumpa mtihani atakapoishi hapa duniani. Nabtalihi, nimemuumba mwanadamu kumpa mtihani namna gani ataweza kuishi. Nakhtabiruhu, Qurtubi akasema nakhtabiruhu, nimemuumba mwanadamu ili kupata kumpa mtihani. An Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Ayyub al-Ansar qal, anasema jaa rajulun, jaa hibrun min al-yahud, alikwenda kiongozi wa Mayahudi, kiongozi wa dini wa Kiyahudi alikwenda kwa Mtume, ila nabii, akaenda mpaka kwa Mtume. Faqala, yule kiongozi alikwenda kumpa mtihani Mtume, akaambia akhbirni an ma'in arrajul wa ma'il mar'a, kama kweli wewe ni mtume wa Mungu niambie maji gani ya mwanamume na ya mwanamke yanamtengeneza mwanadamu mpaka akatoka mtoto. Maji ya mwanamume yapo vipi na maji ya mwanamke yapo vipi, yana rangi gani wanapokutana katika tendo la ndoa? Faqala, Mtume akamwambia ma'ur rajul abyad, maji ya mwanamume wakati wa tendo la ndoa ni meupe, ghalidhun, mazito, wa ma'ul mar'a, lakini maji yanayemtoka mwanamke wanapokutana katika tendo la ndoa na mumewe, asfar, ni ya njano, raqiqun, mepesi. Akamwambia Mtume anamjibu sasa, fa idha ala maa almar'a, fa idha ala ma'ul mar'ati, itakapokuwa maji ya mwanamke ndiyo yapo juu ya maji ya mwanamume, yani tone la manii, wamekutana katika tendo la ndoa, ikawa yale manii yametoka, ikiwa manii ya mwanamke ndiyo yapo juu na ya mwanamume yapo chini, anathat, anazaliwa mtoto wa kike na atafanana na mama. Wa idha ala ma'ur rajul, lakini maa ikiwa katika tendo la ndoa mwanamke na mwanamume maji yao yamewatoka, ikawa maji ya mwanamume ndiyo yapo juu na maji ya mwanamke yapo chini, anapata mtoto wa kiume na anafanana na baba. Faqala alhibru, yule kiongozi wa Mayahudi akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba wewe hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah, wa annaka rasulullah, hakika wewe ni mtume wa Mungu. Kwa sababu anayasoma haya kwa nini? Kwa sababu vitabu vilivyotangulia Taurat, Injil na Zaburi, pia vile vile mwanadamu ameelezwa namna alivyokuwa